Basi wananchi watafahamishwa kuhusu hilo. Lakini tukisonga mbele na vidokezo vyenu kwamba idadi ya watu waliofariki kutokana na kipindupindu kaunti ya Wajir imeongezeka hadi 9 huku visa 282 vikiripotiwa kufikia sasa. Akizungumza alipozuru kituo cha dharura cha Siriba, waziri wa afya kaunti hiyo Habiba Ali Maalim amesema kuwa idara ya afya imeanzisha hospitali 3 za muda huku magari ya huduma za dharura na ya kusambaza maji yakitoa huduma kwenye hospitali hizo. Idara ya afya kaunti ya Wajir imeongeza idadi ya wahudumu wa afya huku mashirika mbalimbali yakiwapa waathiriwa chakula cha msaada na kusambaza dawa kwa wagonjwa. Hata hivyo, wakazi wameonywa dhidi ya kuwatembelea wagonjwa walio kwenye hospitali hizo ili kuzuia kuenea kwa kipindupindu.
Out of the 5 deaths, 4 occurred in community and 1 patient succumbed in Biamado CTC. The other 4 deaths happened here in Siriba. 3 of them died in the community before they reached the facility or the CTU, and 1 patient died in our CTU.
We hope with this concerted effort, largely by the county government of Wajir, but equally by our partners, that in the near future, in the days ahead, we will have sufficiently covered every patient that is in here or those who may be admitted in the days ahead. And in that regard, we hope that our mitigation measures will be sufficient enough to address the problem of cholera in this area.
We have come up, we have already put up our first tent. We are bringing in more pharmaceuticals. They are on the way coming. And we are posting new staff, one clinical officer, two nurses, and one water technician. We are bringing in, Your Excellency, food for 100 households, 50, I mean 60 for this village, Siriba, and 40 for Buruka.
Na huku msimu wa kaskazi ukiendelea kushuhudiwa katika kaunti ya Lamu, wakazi wa